Halo, karibu sana. Leo tunaangalia mfumo wa uchakataji wa biashara au management ya biashara. Katika mfumo huu tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wako unaweza ukaangalia kama mhitaji, lakini pia tunaweza tuka customize tukaufanya ukakufanania wewe kulingana na biashara yako ilivyo. Kwenye mfumo huu, hii system tunaita business managing system, ingawaje unaweza ukaitumia ku manage stock. Kama biashara yako ina stock kubwa, unaweza ukamanage stock kupitia mfumo huu na ikakurahisishia sana kazi, kwa sababu kadri utakapokuwa ukitoa mzigo kutoka kwenye store yako, system inakuwa ina keep changes mpaka pale ambapo bidhaa inapokuwa inaisha, mfumo unakuonyesha na unakupa notification. Hii inakusaidia kwamba huna haja ya kufanya physical count kila wakati, bali mfumo unakuwa unakuonyesha bidhaa zimebaki kiasi gani. Kwa hiyo jina lisikutatize. Jina hili tumeliita Business Managing System, lakini tutakapokuwa tukiangalia functionality ndani unaweza ukaona zaidi. Kwa hiyo hapa hii ni home page ya huu mfumo, na huu mfumo ni desktop application na ni installable. Unaweza kuinstall kwenye kompyuta yako na ni Windows application ina run kwenye Windows. Soon tutakuja na mfumo unao run kwenye mobile na devices zingine, lakini kwa sasa huu una run kwenye Windows. Na hapa mwanzoni kabisa tuna login kwa kutumia username na password ili kuweza kutrack ni nani anafanya transaction kwenye mfumo, na baadaye unaweza ukajua kwamba nani amefanya nini. Tukiingia kwenye mfumo ndani unakuta interface kama hii ambayo kuna buttons kadhaa hapa zinafanya operations tofauti. Kwa hiyo kwa sababu lengo la huu mfumo ilikuwa ni kutoa vitu kutoka kwenye stock. Ndio maana moja kwa moja imetuleta kwenye interface ya transaction ya kutoa vitu. Na kulingana na mhitaji huyu, kulingana na huyu user, huu mfumo ameutumia kwenye duka la madawa. Sasa hii sikutatize kuona drugs transaction hii ilikuwa ni kwa sababu kwake biashara yake ni ya madawa. Lakini hapa tungeweza tuseme jina lingine, lakini all in all ni transaction za namna unatoa vitu kwenye stock, namna unatoa vitu au unauza vitu, na namna unaingiza vitu stock mpya. Kwa hiyo ukiangalia hapa mwanzoni imetuleta hapa kwenye drugs transactions, lakini kabla ya yote, baada ya kufanya installation ya mfumo huu, hivi vitu vyote tunavyoviona hapa kwenye store ya huyu mtu, hivi vitu vyote tunavyoviona hapa lazima kuna mahali vinaingizwa, na hapa tunaviingiza kwenye drug stock. Tunapoingiza vitu vyote hapa kwenye drug stock, tutaingiza items zako zote kulingana na biashara yako ilivyo na store yako ilivyo. Tutaingiza hapa, na hapa kwenye drugs stock kuna tabs nne hapa, tabs ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Hii ya kwanza inatuonyesha list ya items zote zilizoko store, na kama ikitokea kwamba wewe ni mgeni anayefanya transaction ni mgeni, huu mfumo pia ni rahisi kutumika kwa sababu kama mtu anaulizia item fulani unaweza ukaisearch hapo. Kwa mfano tukasearch paracetamol, unaona hii inafanya live search, inaweza kukuonyesha kwamba okay, hii item ipo stock na quantity iliyopo, na tukumbuke kwamba hapa nimeingia kama system admin, ndio maana unaweza ukaona kuna buying price na selling price. Though yule ambaye utamwachia biashara yako aendeshe, utampa privilege tofauti, hawezi kuona baadhi ya vitu. Hapa nimeingia kama admin na nitaona the same kama anavyoona manager.
Na hapa kwenye new drugs ndipo tunapoingiza item yetu, na wakati wa kuingiza una specify jina la item, una specify quantity ya item ziko ngapi, lakini unit, then tuna set minimum quantity. Hii minimum quantity tunaitumia wakati gani? Hii minimum quantity tunaitumia inatumika kuweza ku trace ni item gani inakaribia kuisha. Ile minimum quantity tunai set hapa, bidhaa itakapokuwa inapungua store kulingana na jinsi inavyouzika na kutoka, inavyoendelea kupungua, ikifika kwenye hii minimum quantity inarudisha notification kama tunavyoiona hapa kwamba there are 42 drugs in stock running out, kwamba kuna items 42 zinazokaribia kuisha. Kwa maana kwamba huna haja ya wewe kwenda kwenye stock au kwenda kuhesabu physical count au kwenda kwenye stock kuangalia ni bidhaa gani zinakaribia kuisha ili kusudi uweze kufanya order ya mzigo mwingine. Hii inaweza kukuonyesha. Kwa kama unataka kufanya purchase kulingana na notification hii, unakuja tu hapa utaona kulingana na idadi ya items zinazo run out, utaona hii notification. Ukiclick hii notification inakupeleka kwenye items zote ambazo zinakaribia kuisha, na unaweza ukaziona ziko 42 kama message inavyosema, na inakuambia huku quantity zimebaki 0 au zimebaki 5 au zimebaki 2. Umeona? Na kama tulivyokuwa tuko kule kwenye drugs stocks au item stock, huendi kuingiza kule kutokupitia hapa hapa. Kama umenunua mzigo mwingine, unaweza ukaja hapa kwenye add drug, uka select add drug, then ile list ya items zote ambazo zina run out hapa utaziona hapa pembeni. Nikiselect hii item itakuja hapa kwenye fomu yangu, then nitaona currently quantity iko 0. Naongeza quantity kiasi gani kulingana na mzigo nilionunua, na specify quantity hapa, then na add quantity. Nikisha add quantity, then hii itaondoka hapa kwenye list ya items zinazo run out kwa sababu nimekwisha ongeza mzigo. Kwa hiyo tukirudi kule kwenye drug stock utaona hapa ndipo tunajaza, utajaza quantity, then ita describe kama ina description yoyote hiyo item yako, then una set buying price na selling price. Lengo la kuseti buying price na selling price ni ili kwamba tuweze ku trace, ku track the profit. Once item imeuzika, unaweza ukafanya calculation, ukafanya mahesabu yako kwamba buying price ilikuwa kiasi gani na selling price ilikuwa kiasi gani, then ikacalculate yenyewe profit. Kwa hiyo kama umeuza item 5, yenyewe inajua kabisa kwamba profit kulingana na bei uliouzia umepata faida kiasi gani. Hiyo itakusaidia wewe kwenye ripoti zako, huna haja ya kufanya mahesabu tena pembeni kutumia calculator. Hii system inakufanyia calculation. Then baada ya kuadd item hapa, kama ulikosea kuadd, unaweza kuedit hapa. Sawa, unaweza kuedit hapa, utakuta list ya zile items ziko hapa, then unaisearch item yako hapa. Kuna live search. Kwa mfano nikiandika paracetamol utaona ina truncate zile items zingine, inabakiza zile zenye hii keyword paracet. Then nikiselect kwa mfano paracetamol itarudi hapa, then ina uwezo wa kuedit hii item. Na kama umeshaingiza bidhaa zako kwenye stock, kama umeshaingiza bidhaa zako kwenye stock, kuna transaction ikawa imefanyika, then ukitaka kuedit hii item, unataka kuedit let's say quantity, haitakubali. Kwa mfano kama hapa unaona haiwezi kukubali uedit quantity kwa sababu inatambua kwamba unataka kufanya uwizi. Tunategemea kwamba baada ya item kuingizwa kwenye stock itatoka either kwa kuuzika au ikiwa imeharibika, ambapo tutaona hapo mbeleni. Then hii item ninachoweza kubadilisha hapa labda ni bei ya kununulia au bei ya kuuzia kutokana na bidhaa zilivyo manunuzi yalivyofanyika. Lakini pia naweza nikabadilisha minimum quantity. Huenda ikawa kwamba bidhaa ikawa inatoka sana, inatoka mara kwa mara, unaamua kwamba minimum quantity nikiweka moja, Ninaweza kupata shida item ikiwa imebaki moja, watu wanakuja kununua, nikaamua kubadilisha nikaweka minimum quantity labda 20 kutokana na namna bidhaa inavyotoka. Then nita edit hii item, nitaisave, nita click edit, then nitasema yes, I want to edit this. Nime save changes, then hiyo item utaona itakuwa imekuwa saved. Then nikirudi tena nika search ile item paracetamol, it was this, then utaona hii iko minimum quantity now it is 20, wakati mwanzoni ilikuwa ni moja. Then tukitoka huko, namna navyo mzigo unapokuwa umeweka item zako store zikawa zinaendelea kuuzika zinatoka, ina system pia ina uwezo wa kutrack ile flow ya namna item imekuwa ikitoka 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 mpaka ikawa imeisha. Kwa hiyo unaweza uka track kujua kwamba okay, mzigo huu umeisha au zimebaki items 18, zimefikaje hapa kwenye 18 wakati nilipokuwa nimenunua nilinunua items 100. Unaweza ukatrack ukajua namna ambavyo items zimepungua. Kwa kufanyaje? Kwa mfano hapa kwenye drugs list nita search item ninayotaka kuangalia flow yake ilivyokwenda. Kwa mfano nikatumia hiyo hiyo paracetamol tabs, hizi tabs za paracetamol. Hii hapa nikaiclick, nikiclick inanionyesha flow namna ambavyo mwanzoni kabisa nilianza na items 284. Hii ilikuwa ni starting balance 284, na aliyekuwa amerekodi hii item kwenye stock yetu alikuwa ni huyu Emmanuel Jonathan. Then nika issue huyu tarehe na inaonyesha na tarehe. Stock hii ilianza tarehe 12 mwezi wa 11 2020. Sawa, na muda inaonyesha item hii ilivyoingizwa kwenye stock. Lakini tarehe 16 mwezi wa 11 zilitoka items 14 na aliyetoa ni Joyce Chua. Lakini ikaonyesha tena tarehe 20 zikatoka 58, aliyetoa ni Ludovica Michael. Lakini ukaona zinaendelea kutoka zinaendelea kutoka, lakini hapo katikati huyu mtu akanunua tena, akareceive, akaingiza mzigo wa mini tabs 500 kwenye stock yake, na aliyeingiza ni Ludovica Michael, na inaonyesha kabisa baada ya kuingiza hapa zikaongezeka zikawa 702. Lakini na kuonyesha jinsi ambavyo imeendelea kupungua imeendelea kupungua mpaka sasa tuna tabs 642. Kwa maana kwamba items zikishaingia kwenye stock haziwezi kupotea, ni lazima either zimekuwa issued, zimeuzika au ziliharibika. Kuna mahali fulani kidonge kiliharibika au item husika iliharibika, then kuna mahali pa kuirekodi iliyoharibika ili kusudi itoke kwenye stock, lakini inatambulika kwamba haikuuzika. Then hapo baada ya hapo ukisha rekodi items zako zote kwenye stock, huku chini kabisa kuna sehemu ya report, unaweza ukaona report. Hapa tuna sales report, tuna expenditure report kama ilifanyika, lakini tuna stock report. Nikienda kwenye stock report naweza kuona items zangu zote zilizoko store yangu ina items ngapi? 472. Lakini inakuonyesha quantity. Kila item inakuonyesha iko quantity kiasi gani. Lakini pia ripoti yangu inaonyesha purchase price. Ripoti yangu pia inaonyesha total purchasing price, kama items zote hizi nikiziuza kwa I mean nilizinunua kwa kiasi gani. Purchase ya item moja, purchase ya item moja nitaiona hapa, lakini total purchase ina maana ni this purchase of one item times number of items itaniletea hapa. Lakini selling price per one item, selling price per one item kama ziko tano, selling price ya one item ni hii hapa. Total selling nikiziuza zote tano nitaziuza nitapata pesa kiasi gani? Kiasi ni hiki hapa. Lakini kuna profit ya each item single, I mean profit ya one item kama ziko tano nikiuza moja, profit yangu nitaipata ni hii hapa, ni one item profit. Hii tunaipataje? Tunaipata kwa zile buying price tulizo rekodi pale kwenye stock yetu Buying price na selling price. Kwa hiyo itafanya mahesabu na kukupa kwamba profit ya item moja ni kiasi gani. Lakini pia hapa kuna total profit. Hii total profit inazidisha sasa item zote hizi tano ukiziuza kwa bei hii ya kuuzia utapata profit hii. Kwa hiyo nikienda chini kabisa mwisho, nikienda mwisho kabisa chini, nitaona pia mahesabu ya mwisho kabisa hapa chini kuna total quantity, item zote jumla ziko ngapi, lakini hapa nitaona total purchase price. Kwa hiyo nikitaka kujua kwamba mzigo wote ulioko store niliununua kwa thamani ya kiasi gani, naweza kuangalia hapa chini. Lakini pia total purchase, amini hapa ni one item per individual item, sorry, per individual item. Lakini hapa ni total purchase, mzigo wote store nilinunua kwa kiasi gani, nitaona hapa. Lakini pia naweza kuona total, I mean naweza kuona total profit, total selling, na maana mzigo wote ulioko store kwa bei ya kuuzia nikiuza nitapata pesa kiasi gani, naweza kuiona hapa. Lakini pia hapa inaonyesha total profit, mzigo wote ulioko store nikiuza, profit itakuwa kwa imepatikana hii 4,345,705 senti hiyo hapo. Utaona hapo. Hii ni ripoti ya store. Na kadri mzigo unavyoendelea kupungua kwa kuuzika, hii ripoti hii inabadilika. Maana hii inaonyesha kilichobaki store. Then from there naweza nikaprint hii, naweza nikaprint hii ripoti ya store yangu kuona kwamba ripoti ya mini ripoti ya stock yangu iko vipi. Naweza nikaiprint hapa nikaipata kama ningekuwa connected na printer. Lakini tukiachilia huko, baada ya kuingiza mzigo wako store, kinachofuata ni hii drugs transaction, namna ambavyo amini items transaction, namna ambavyo nauza sasa items. Nakuja hapa kwenye drugs au ene kulingana na biashara yako, transaction yetu ni hapa, namna tunavyokuwa tuna issue items zote tutazikuta hapa, zile zilizoko kule kwenye store tutazikuta hapa zote. Kwa nataka kuissue kitu gani? Kwa mfano nataka kuissue, lakini kabla ya hapo hizi data ni halisi, nisifanye interference. Ngoja ni copy pembeni hii database, ili isiathiri hizi data kwenye hii demo yangu. Isiathiri hizi data kwenye hii demo yangu. Niende nihamishe, ni pharmacy application ya nihamishe hii database yangu niingize kwenye empty hapa. Nimehamisha. Kwa chochote nitakachokifanya hakitaathiri data zangu. Okay. Baada ya hapo, let's say nataka kuissue, kutoa sasa, kutoa ile ile paracetamol. Let's tutumie paracetamol tabs. Nika select, itakuja hapa, itaonyesha tabs zilizopo ni 642. Then tarehe itaonyesha hapa current date na issue kadhaa, na issue let's say na issue 12 kulingana na items nazo issue. Nika click issue, na hapa ina track kwamba anayetoa ni mimi niliye log in kwenye mfumo. Nika click issue, issue yes. Yes, issued. Imekuwa issued. Kwa kama utakumbuka utaona hii ya mwisho tulio issue ni tumeissue 12. Nikienda hapa kwenye drugs list, kwenye drugs, mimi kwenye drug stock au item stock, nikaisearch ile paracetamol tabs. Sawa, eh? Unaweza kuona hii ndio iliyokuwa issued ya mwisho na inaonekana imekuwa issued ni 12 tabs, then zikabaki 630. Lakini pia tukija hapa tunaweza tukaona transaction iliyofanyika kwa tarehe husika, drug sales au item sales kwa tarehe ya 21, tarehe ya leo. Utaona zote ambazo zimefanyika leo utaziona. Na hapa naona mimi nimeingia kama admin na naona zote zilizofanywa na watu wote, lakini atakayeingia sale personnel mwingine, sales person mwingine akiingia hapa ataona za kwake tu alizo issue, za kwake tu alizo issue, lakini mimi nimeweza kuona zote, au manager anaweza akaona zote zilizokuwa issued hapa.
Kwa utaona unit price ilikuwa ni 50, then amount price ni 600 kulingana kwamba tume sell items 12. Na hapa ndipo tunapokuwa tuna issue drugs zetu, hapa ndipo tunapo issue drugs zetu. Lakini pia kuna possibility huyu mtu akawa baada ya kuzipokea zile akawa amebadilisha mawazo, nataka kuedit ile issued drugs, na kuja hapa kwenye edit nitaikuta ile ya mwisho nilio issue. Nikiselect hii itarudi hapa, then in tab paracetamol nitaona kwamba nilikuwa nimeissue 12, lakini nataka kubadilisha, let's say amebadilisha akasema nimetaka kuchukua 6 tu, na mimi nilikuwa nimeissue 12, ninakuja nabadilisha hapa, then nasema edit. Kwa hiyo ita edit hii transaction, utaona hapa inabadilika inakuwa 6, na tukienda kule kwenye ripoti yetu utaona zimebadilika zimekuwa 6, na hata ukienda kwenye stock yetu, tukienda kwenye stock yetu utaona paracetamol hii hapa, utaona sasa zimebadilika, zilikuwa zimebaki 630 kwa kuwa tulitoa 12. Sasa zile 6 zimerudi, kwa hiyo utaona 636, zimekuwa 636, maana zimebadilika zikawa zimetoka 6. Na nikikliki hii itanionyesha ile flow, badala ya kwamba ilikuwa nimeissue 12, then inakuwa imechange huku. Unakuwa system inakurahisishia unachokifanya, unaweza ukakibadilisha unacho hivyo, na ina track changes na inafanya mahesabu sahihi. Kwa hiyo hapa tunarudi hapa kwenye the issued drugs. Sasa hapa kwenye kuissue, si kila items inayokuwa inatoka kwamba imeuzika. Sio kila items inayotoka kwamba tuli issue kwa kwamba imeuzika. Na kwa maana kwamba hata tukija kwenye ripoti tutaona ripoti yetu inatuonyesha mauzo ya siku husika, mauzo ya siku husika inakuonyesha kwamba ni nini umekiuza. Utakiona hapa item 6, then purchase price kwa calculation yake inaonyesha ni hii, lakini selling price kwa item 6 kwa 50 50 utaona ni 300. Then inakupa profit, inakuonyesha profit uliyopata. Hii ripoti inakuonyesha ripoti husika ya siku husika. Lakini pia naweza nika search kwa date. Hapa inaonyesha ripoti ya tarehe ya leo kwa sababu hii transaction tumefanya tarehe ya leo, lakini naweza nika search tarehe husika bado itanionyesha hapa. Lakini si turudi hapa kwenye transaction, si kila item inayokuwa issued imeuzika. Kuna uwezekano wakati mwingine item fulani ikaharibika, either ime expire au haija expire bali iliharibika. Kwa mfano kama kwa kesi ya madawa, labda dawa iliharibika, ilidondoka au imevunjika ikawa vipande, then hiyo nayo tunatakiwa tuionyeshe kwamba imetoka lakini haikuuzika. Kwa hapa mwanzoni tuna issue drug ambayo imeuzika, then hapa tuna edit kama kuna mali tulikosea. Lakini hapa pia kuna kureceive. Lakini kabla sijaongelea hapa kwenye kureceive, twende hapa kwenye hii WO. Hii ni written off, written off. Nikiklik hii itanionyesha items zote ambazo zimekuwa written off au ni breakage, zimeharibika. Lakini pia naweza kurekodi item iliyoharibika. Nikitumia item hiyo hiyo ya paracetamol, nita search hapa paracetamol tabs, alafu na rekodi kwamba hizi tabs ni ngapi, labda ni tatu, na rekodi items tatu hizi zimeharibika, labda tunasema zili breaks. Lazima ueleze, describe kwamba hii written off tuna write off kwa sababu gani, labda zilivunjika vunjika, labda ni tatu lakini zimevunjika vunjika ni vipande vipande. Then mimi nitasave hii, nikisave hii itaonyesha written off, zinarekodiwa kama written off. Na kwa hiyo itaonekana nikija kule kwenye stock utaona kutoka kwenye 636 zimeharibika tena tatu, na nimezirekodi hapo tatu. Nikisearch hapa paracetamol, nika select hii, utaona hii mwisho kabisa ilitoka tatu zikabaki 633, lakini hii haikuwa issued bali zilikuwa ni breakages. Ilikuwa ni breakages. Kwa hiyo stock itakuonyesha kwamba zimebaki items 633. Na kwenye flow hapa inaonyesha, na aliyerekodi breakage ni huyu aliye login kwenye mfumo, itakuonyesha. Kwa hiyo tukirudi huku, itakapofika hatua sasa nataka kuingiza mzigo mwingine, nataka kuingiza mzigo mwingine store, Kuongeza items, idadi ya items. Let's say nakuja hapa kwenye drugs transaction au stock transactions, then nakuja hapa kwenye receive stock au receive drugs kulingana na biashara yako. Then nita search item yangu ambayo nataka kuiongezea hapa ambayo nimefanyia purchase. Kwa mfano nitumie hiyo paracetamol. Nika select hapo, let tuna assume zimeshaisha. Naongeza bobo lingine ambalo lina tabs 1000. Na rekodi hapa 1000. Ya, niki receive nikasema yes, tayari store yangu itanionyesha idadi tofauti, maana hapa nimekwisha ingiza. Nikija hapa kwenye drugs store nika search ile item yangu paracetamol, nika search ile item yangu paracetamol, nika select, utaona hapa tarehe ya leo imeingizwa tena tabs 1000 zikaongezeka hapa zikawa 1633. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huu mfumo una track flow ya stock kadri mzigo unavyoingia na kadri unavyotoka mpaka ukaisha kabisa pa individual item. Na hii inafanyika kwa hizi items zote tunazoziona hapa. Hizi items zote tunazoziona hapa kwenye store. Hii operation inafanyika hapa. Na item yote utakayo select itakuonyesha. Kwa mfano kama hapa hii haikufanyiwa toka imekuwa imeingizwa mwanzoni, haikufanyika, haikufanyiwa transaction. Nikiselect hii utaona haikufanyiwa transaction. Kwa hiyo yote ile utaona kadri itakayokuwa imefanyika transaction utaona hapa inaonyesha flow yake. Sasa tukitoka huku kwenye drugs, tumeshaona hapa kwenye stock, tumeona hapa kwenye drugs transaction au stock transaction namna imefanyika. Tunaenda kwenye expenditure. Expenditure hapa ni matumizi yote ambayo yamefanyika kwenye biashara husika. Unaweza ukawa ume expend let's say 5,000 umeitumia kufanya nini? Lazima una describe hapa, nimeitumia labda kununua umeme au kumlipa bodaboda aliyeleta madawa au kulipa taxi, whatever. Una save hii na ni lazima udescribe. Kwa mfano nikitaka kusave, please fill all the fields, inahitaji udescribe kwamba haya matumizi yamefanyika kwa sababu gani, yamefanyika kwa sababu gani. Lazima udescribe, uelezee. Kwa hiyo tukitoka huku, hii iko hivyo tu, kirekodi itaonyesha hapa expenditure iliyofanyika. Tuende kwenye ripoti. Ripoti hapa, ripoti inakuonyesha ripoti ya mauzo. Na ripoti ya mauzo hii unaweza ukaitafuta kulingana na tarehe husika. Kwa mfano hii stock ilifanyika transaction kwenye tarehe ya mwezi wa 2020 mwezi wa 11. Let's say mimi nitasearch hapa, 2020 mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Nataka kupata ripoti ya mwezi wa 11 wote. Nitachagua tarehe 1 ya mwezi wa 11, tarehe 1 mwezi wa 11 2020, alafu mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 huo, tarehe 30 ya mwezi wa 11 2020 mpaka tarehe 30. Kwa hapo utaona tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11. Then mimi na search. Nikisearch itaniletea ripoti ya mauzo yote yaliyofanyika katika interval ya hizi tarehe 1 mwezi wa 11 2020 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2020. Ingawaje naweza kutafuta ya tarehe moja tu husika, inategemea. Kwa hiyo hapa inanionyesha ripoti ya interval ya tarehe hii mpaka tarehe, na inaonyesha kabisa item iliyotoka, ya idadi iliyotoka, purchasing, kwa sababu ni ripoti inaonyesha purchasing, inaonyesha selling, inaonyesha na profit, na chini kabisa na kuonyesha total profit kwa mwezi huu mmoja. Kwa mwezi huu mmoja unaweza ukaona profit yako ilikuwa ni kiasi gani kwa mauzo yaliyofanyika katika mwezi huu mmoja. Lakini pia inakuonyesha tarehe na muda ambapo uli issue au ulitoa hiyo item kutoka store. Lakini hapa naweza nika print hii report. Kama ningekuwa connected na printer, ningeweza kucommand hapa nika select printer, then nika command hapa print, then ika print. Na ikiprint hii itaonekana kama hichi unachokiona hapa. Tuangalie ripoti hii.
Utaona kitu kama hichi, inaonyesha sales report as from hivyo kama tarehe 1 mwezi wa 11 2020 to 30 November 30 November 2020. Then utaona hii ripoti iko full mpaka mwisho kabisa. Ulifanya mauzo ya items 132 na as per individual. Then huku kuna quantity hapa, lakini hapa inakuonyesha buying price, selling price na hapa inakuonyesha profit. Kwa kile tulikuwa tumekiona hapa, 127,048 senti 3. Hichi ndicho tunachokiona hapa kwenye hii ripoti. Hiki ndicho tunachokiona hapa kwenye hii ripoti yetu hapa, hii ambayo tumeiprint, ambayo amini hapa nimeisave kama PDF, lakini ungekuwa kwenye printer ungeweza kuprint hii ripoti, itaonekana kama hivi. Turudi kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo hii ndivyo tunaweza kupata ripoti hii. Kwa mfano hapa tarehe 21 ya mwezi wa 11 2020, nikitaka ripoti ya tarehe 21 tu nita select hapa 2020 mwezi wa 11 Novemba alafu 21, tarehe 21, tarehe 21 nitasema mpaka tarehe hiyo hiyo 21. Kwa hiyo na hapa napo nitaselect 2020 November 21. Kwa hiyo nina select the same date tarehe 21 hadi 21. Kwa hiyo nikisearch hapa utaona ripoti inabadilika, sales report as on date 21 mwezi wa 11 2020, na hapa ripoti inakuwa imepungua. Unaona hapa kwenye serial number kuna mpaka 31. Then utaona kwamba okay, kwa tarehe hiyo moja tu, tarehe 21 mauzo yalikuwa kama hivi na faida ilikuwa ni 21,000 bla bla bla. Hapo ndipo tunaweza kuona ripoti ya sales. Na hapa ni expenditure kama tulikuwa tumefanya expenditure kule juu, na hapa ni ile ripoti tuliona mwanzoni ya store, ya mzigo wote ulioko store. Vyote tunaviona hapo. Ya, lakini pia ni watu gani wana access ya huu mfumo? Ni lazima mtu ili aweze kukua baada ya huu mfumo kuinstall ukauweka kwenye kompyuta, ni lazima mtu ili aweze kupata access, ni lazima huwe umemuingiza huyo mtu kama client. Ni hapa kwenye user account. Ukiklik hii tab hapa juu ya hii menu hapa juu, kwenye menu hapa juu user account, utaona hapa kuna logout, lakini hapa kuna system user. Kwa mfano nikienda hapa kwenye system user, utaona users wote ambao wako kwenye mfumo. Hawa ndo wanaweza ku access huu mfumo, wakatumia, wakafanya transaction zinazofanyika. Na ukumbuke nilisema kwamba mimi niliingia kama system admin. Huyu hapa ni manager, huyu ni supervisor. Na hawa wote wana privilege tofauti. Kwa mfano twende hapa tum add user mwingine mpya. Tuseme huyu user tunamuita Juma. Juma. Mobile let's say 0000. Then huyu nikamset kama supervisor, sio manager. Manager ana privilege zote. Huyu nikamset kama supervisor. Then username yake let's say nikaita hivyo Juma ili nisisahau Juma, password Juma. Then nikasave. Huyu user ataongezeka hapa, tutamuona Juma ataonekana kama supervisor. Kwa hiyo nitakapo log out mimi, akaingia Juma kwa account yake Juma, aka login Juma ambaye ni supervisor Juma, aka login, ata access mfumo, lakini utaona yeye yuko limited na vitu, hawezi kuona ripoti, hawezi kuona hapa kwenye user account. Mimi niliweza ku add user, yeye anaweza akachange, akabadilisha password yake tu, akaingiza, akabadilisha account yake kwenye upande wa password, au akaingiza new password na vitu kama hivyo. Hawezi ku add, hawezi ku edit chochote. Lakini pia hapa kwenye drugs, I mean kwenye drugs sales utaona mimi kule niliingia naweza kuona drugs transaction zote zilizofanyika hapa kwenye sales. Yeye ataona za kwake tu alizofanya, mimi nitaweza kuona zote, au manager anaweza kuona zote. Huyu anaona za kwake tu.
Kwa hiyo hapa kwa kuwa hajafanya chochote hapa haoni kitu, na kwa kuwa pia hawezi kuona kwenye ripoti napo, lakini hapa kwenye drugs transaction, kwa sababu hii ni part ambayo pia anaweza kufanya yeye, anaweza kuona akafanya, kwa sababu naye anaweza kufanya transaction, anaweza kuissue, anaweza kuedit aliyo issue, na hapa kwenye kuedit ata edit alichokiissue yeye peke yake, alichokitoa yeye peke yake, hawezi kuedit alicho kiissue client mwingine. Na hapa kwenye written off, kwa sababu kuna uwezekano chochote kikaharibika wakati yeye yupo, anaweza kurekodi hapa, ku add new, sawa. Lakini kwenye kuedit, akienda kwenye kuedit, sawa, yeye hawezi hataweza kuedit alicho rekodi mtu mwingine. Sawa, hapa anaweza kuona na akarekodi breakages. Na twende hapa kwenye expenditure, anaweza kuexpend kutokana na kwamba pia yeye anafanya transaction, anaweza kuexpend maana anaweza kando yuko kwenye zamu. Lakini kwenye drug stock unaona yeye anaona list tu, hawezi kuadd items kwenye stock. Kwa hiyo anaona list, na hapa pia kadhalika anaweza kuona selling price only, anaona selling price only, hawezi kuona buying price, anaona selling price only kwa sababu yeye hana haja ya kuona hivyo. Na hapa anaweza kusearch, let's say items ziko nyingi, mteja amekuja anataka kujua hicho kitu kipo, anaweza kusearch akaona kweli vipo na viko kadhaa. Sawa, anaweza kuona viko kadhaa, lakini hawezi kuona ile flow ya mauzo kama manager anavyoona kule tulivyokuwa tunaona yeye kwamba alikuwa akikliki anaona ile flow, huyu hawezi kuona. Ya, na kadhalika hapa anaweza kuona list kwa sababu kuna uwezekano ye yupo dukani au yupo kwenye center yenyewe ya biashara, alafu manager anataka kujua vitu gani anunue huko alipo. Kwa hiyo anaweza kuona pia hapa amini zile ambazo zina run out, zile items zinazo run out anaweza kuziona. Na hapa utaona kwenye list yeye ameona tu, hawezi kuadd kama vile tulivyokuwa tunaweza kuadd kule kwenye admin au manager. Ya, kwa hivyo ndivyo mfumo wetu unavyo operate sehemu hii. Kwa hiyo utaona kwa sehemu kubwa unakuonyesha namna ambavyo unaweza ukamanage stock kutokana na items zinavyoingizwa na namna zinavyotoka mpaka items zinakuwa zinaisha store. Lakini pia inaweza kumanage kukuonyesha profit, namna ambavyo umepata profit na ripoti mbalimbali kulingana na jinsi pia unavyohitaji. Pia tunaweza tukacustomize huu mfumo ukakufaa wewe. Lakini kabla sijaendelea mbali sana, mawasiliano yetu ni haya: E&G Technology. Namba za simu, namba ya simu hii unaweza kutupata kwa namba ya simu hii kama umependa au unataka kufanya mawasiliano zaidi ili kusudi tuweze kukutengenezea kitu ambacho kitakufaa wewe kwa matumizi yako. Lakini pia unaweza kutu email kwa email hii inayoonekana hapa icareme87@gmail.com. Na kwa sisi tunatambulika kwa jina la E&G Technology. Haya ndio mawasiliano. Kwa hiyo kama umependa mfumo huu unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizi ulizoziona hapa. Lakini pia tunaweza tukajadiliana zaidi kwamba wewe unataka mfumo ulio kwa namna gani, yani unataka mfumo kutokana na mahitaji yako, kutokana na matumizi yako. Na hii ni version ya kwanza ya mfumo huu wa Mini Business Management Information System. Hii ni version ya kwanza. Ipo version ya pili ambayo pia tutaintroduce hapa kwenye channel yetu ili kusudi kwamba uweze kuona, na kadri tutakapokuwa tukitoa version tofauti tofauti na tutakapokuwa pia tukitoa product tofauti tofauti, tutakuwa tukishare hapa ili kusudi kwamba wewe kama mtumiaji unaweza ukaona ni nini kinachokufaa zaidi katika hichi tunachokionyesha hapa. Baada ya kufanya transaction zote wewe uta log out, then huu mfumo umekuwa installed na tutakapokuwa na tutauseti pia. Hii utaona hii logo ni logo ya huyu mtu kulingana na biashara yake, lakini pia tunaweza tukaseti tukaweka logo yako, lakini pia tukaseti kulingana na nature ya biashara yako. Kama upo umeona kwamba hii ni biashara ya madawa, ndio maana umeona kuna mambo ya drugs drugs drugs, lakini tunaweza kuseti kutokana na biashara yako ilivyo. Kwa wapo watu kadhaa ambao wametumia mfumo huu. Ukiangalia hapo utaona Hii ni biashara, huyu anajiita Ludovica Cosmetic. Lakini nikitoka hapo naweza kurani mfumo mwingine hapa ukaona sorry, naweza kurani mfumo mwingine hapa ukaona tena hawa wanajiita Saint Monica Hospital, ni kitu hicho hicho, lakini pia nao wameutumia kwenye transaction za transaction nao kumanage stock yao. Hata nikilogin hapa kama admin, maana ni admin nilikuwa nina access, unaweza kuona hizi zilikuwa ni transaction zao. Kwa hiyo umeona ni mfumo ule ule, lakini hawa ni Saint Monica, wao nao wametumia mfumo huu, nao pia wana mambo ya NHIF. Utaona mambo ya NHIF hapa kuonyesha ni dawa gani iko inatoka kwa inalipiwa na NHIF na vitu kama hivyo ya. Lakini pia wapo wengine unaweza kuona hapa, wapo wengine hawa wanajiita G-Medics. G-Medics nao wametumia mfumo wetu. G-Medics nao wametumia mfumo wetu. Hawa nao utaona nao nimeweka hapa, wao wana logo yao ipo hapa. Nao ukiingia hapa unaweza kuona wao nao ni transaction zao tofauti na yule Ludovica. Muona hawa nao ni G-Medics, nao ni mfumo huu, lakini kutokana na wao umeweka logo yao hapa, lakini wao pia ni mambo ya drugs. Lakini zote kwa zote ni mfumo huo huo, tunaweza kucustomize ukakufaa wewe kwa matumizi yako na mahitaji yako. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kwa mawasiliano haya hapa E&G Technology, na tuko kwa channel hii hii ya E&G Technology. Tunapatikana kwenye YouTube channel kwa jina la E&G Technology, na kwa mawasiliano namba simu ni hii hapa na email hii kama utataka kuwasiliana nasi. Lakini pia tunakaribisha maoni mbalimbali katika channel yetu, tunakaribisha maoni mbalimbali kutokana na mfumo huu, lakini pia na vingine ambavyo tutaendelea kushare pamoja nawe. Tunakaribisha maoni mbalimbali, kutupa challenge ili kusudi kuona namna gani tunaweza tukaboresha zaidi, au ni vitu gani ungependa kuona nini, kuona pia ili tuweze kushare vitu mbalimbali hapa. Tunakaribisha, karibu sana sana sana. Mpaka wakati mwingine ni E&G Technology, tutakushirikisha product zingine kadri tutakapokuwa tukiendelea kuzitoa, lakini pia tutashare na wewe mifumo mbalimbali na service mbalimbali. Sisi tunatoa service za mifumo ya kibiashara, websites, ya databases, lakini pia na consultations kwenye mambo ya ICT na kompyuta kwa ujumla. Tunatoa consultations. Karibu sana.